Asante sana mpenzi mtazamaji, mabibi na mabwana, mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa kanda hii ili nikueleze vile mambo yalivyo kisiasa humu nchini, kisha baadaye nitakuwa nazama ili nikueleze kwa kina, kwa kiundani, kiuchanganuzi vile mambo yalivyo. Waswahili walisema ya kwamba penye moto hapakosi moshi. Ukiona moshi umetokelezea, kumaanisha hapa chini kuna moto. Sasa mbunge ambaye atafikisha mswada wa kumng'atua mamlakani, inadaiwa hivyo, Rais wa Kenya wa tano William Ruto amejitokeza wazi na kusema juma lijalo wakati watarudi bungeni atafikisha mswada huo katika bunge la kitaifa. Na anasema ya kwamba wabunge wote 349 wanaenda kumuondoa afisini William Ruto kufuatia mikakati ile ambayo ameiweka. Nataka tumsikize ndio msiseme ni mimi nimesema, ili tumuelewe anamaanisha nini anaposema haya yote kwamba atafikisha mswada wa kumng'atua mamlakani Ruto juma lijalo. Kabla niweke hiyo kanda hewani ili msikize, nashukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa OMOKENYA TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja, naomba tu kwa heshima kubwa na unyenyekevu, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili usikose kupata kanda pindi tu tunapoiweka katika mtandao huu wa OMOKENYA TV. Usisahau kutupea a like na asante sana. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Nataka sasa, asante kwa kutii ombi langu, nataka tumsikize mbunge wa eneo bunge wakilishi la Saboti Caleb Amisi anaendelea kujitokeza na kuibua maswali mengi mitandaoni, haswa kupitia matamshi yale ambayo anayoyatoa yeye mwenyewe. Tumsikize kwanza.
Next week is when the members of parliament report to parliament. If I bring a vote of no confidence against the President William Ruto, I expect 349 members of parliament to support. If they don't support me, then their homes are occupied. The Gen Z needs to force those members to impeach the president. And any member of parliament who will not vote for impeachment of the president, they occupy their homes.
Sauti hiyo ni ya Caleb Amisi ambaye ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Saboti. Hii si mara ya kwanza ameanza kutoa matamshi aina hii. Kuanzia siku ya Jumapili alikuwa ameanza kuyatoa akisema Ruto amesalia peke yake baada ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa mamlakani, na Ruto akadai kwamba alitumia wabunge wa ODM kushirikiana na wale wa UDA kumuondoa mamlakani Rigathi Gachagua. Sasa anasema ya kwamba na yeye atafikisha mswada bungeni ili kumtoa mamlakani. Sijui kwa nini anasema hivyo lakini nataka tuangalie kiundani, kiuchanganuzi, kwa nini haswa mbunge huyu anaendelea kutoa maneno ambayo ni mazito, ambayo yanazidi kutetemesha Ikulu sasa hivi. Kwa nini mbunge huyu anatoa haya? Na ikumbuke kwamba mbunge huyu ni wa chama cha ODM, kumaanisha kile ambacho anakizungumza mkubwa wa chama hicho ambaye ni Raila Odinga anaelewa. Huenda sasa yeye ndiye anatumiwa kutoa matamshi haya ili ionekane kwa watu kwamba ODM wamechoka na William Ruto. Now, I want to put this into perspective. Why do you think Caleb Amisi anaendelea kutoa matamshi haya? Point number 1. Ni kwa sababu sasa hivi tuko na nafasi mbili katika baraza la mawaziri ambazo hakuna yeyote anashikilia sasa hivi.
Tuko na kiti cha uwaziri gender. Ikumbukwe kuwa wakati William Ruto alimteua Stella Langat achukue nafasi ya uwaziri katika wizara ya gender, jina lake liliweza kukataliwa katika bunge la kitaifa. Since then hakuna yule ambaye ameproposiwa kuchukua hiyo nafasi. Na katika wizara ya usalama wa ndani nayo imeshikiliwa tu na Musalia Mudavadi, kumaanisha tuko na positions mbili katika baraza la mawaziri. Now, Caleb Amisi anaendelea kutumia matamshi haya ili kumutisha Rais William Ruto kutoa nafasi hizi mbili za baraza la mawaziri kuelekea chama cha ODM. So that means ODM is demanding more slots in the government. That is why Caleb Amisi has decided, ameamua tu. Unajua sasa ukitaka kitu lazima useme hili na hili, maana hata Biblia takatifu inasema ya kwamba aombaye ndiye atapewa, yule ambaye anapisha yeye ndiye atafunguliwa. Sasa Caleb Amisi anatumia njia hii ya kutisha ili viti hizi mbili ama nafasi hizi mbili chama cha ODM zikabidhiwe kule. That is point number one. Point number two, njaa. Unajua jambo hili likiletwa katika bunge la kitaifa huenda lisiende mahali. Njaa inaweza fanya mtu kuanza kusema maneno ambayo hayawezi kuyafanya, ama yeye anajipigania yeye mwenyewe. Maana kuna kafununu kwamba Junet Mohamed wa chama cha ODM kuna uwezekano wa kukabidhiwa nafasi ya kuwa waziri katika wizara ya usalama wa ndani. Ikumbukwe Junet Mohamed ni kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa. Hiyo nafasi ikisalia bila mtu, Caleb Amisi, maana ameonekana anapweka sana, akabidhiwe nafasi hiyo ya kuwa kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa, kwa sababu yeye ameanza kuonyesha ishara hapa na pale, yeye ni mkali. Jambo hili vile amesema akifikisha mswada huu katika bunge la kitaifa, huenda mswada huu usiende mbali. Si unaelewa nazungumzia nini? Njaa ni mbaya. Lakini Ruto is a master of politics in this country Kenya. Ni yule ambaye anaelewa siasa vile zinaenda hapa na pale, anaelewa ni kipi ambacho atakifanya ili kunyamazisha hawa wameanza kuinua vichwa juu. Maana utaambiwa we wachana, kama ni njaa tutatuliza mawimbi ya njaa kidogo, lakini sisi tutasubiri tu tuone ikiwa haya matamshi yameanza kuyasema na kufichua siri yale ambayo yanaendelea. Maana alituambia ya kwamba yeye aliambiwa na baba kwamba wamtoe Rigathi Gachagua, maana yeye alionyesha ishara ya kuwa mkabila. Tukimalizana naye tutaondoa huyu mwingine. Sisi hatuelewi what is going on, but according vile mambo yalivyo na vile tumeona, kuna kaukweli mahali, kuna kaukweli mahali. Lakini sasa je, watafaulu? Hapo ndipo sasa swali linaingilia, watafaulu? Na sheria ama katiba iliyopitishwa na Wakenya inasema nini? Ukisoma kipengele cha katiba article 145 inazungumzia mambo ya impeachment ya president, kumtoa mamlakani rais. Kuna ratiba ile ambayo inafuatwa, lakini article 144 inazungumzia mambo ya incapacity.
Ikiwa rais hana uwezo wa kutekeleza hili na hili, maneno hayo yatafikishwa katika spika wa bunge la kitaifa. Lakini kama hii sasa impeachment ni article 145. Mbunge atafikisha mswada katika bunge la kitaifa. Ikiwa wabunge wataunga mkono kung'atuliwa mamlakani kwa rais wakipitisha mswada huo, utafikishwa katika bunge la seneti. Vile tuliona, vile tulishuhudia Rigathi Gachagua alitendewa. So kuna njia ya kufuata, itaanzia tu bunge la kitaifa. Ikumbukwe kuwa umma itashirikishwa, yaani wananchi lazima watafanyiwa kitu tunaita public participation, watoe maoni yao ikiwa wataunga mkono kung'atuliwa mamlakani kwa Ruto. A man reaps what he sows in life. Kufikia hapo ndipo natia kikomo cha uchanganuzi wa siku ya leo, na haswa katika kanda hii, maana nitaleta kanda ingine. Nashukuru kwa kutazama, na ikiwa hauja subscribe, niko na ombi tu moja. Ninakuomba kwa heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kitu hapa chini, bonyeza, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Ladies and gentlemen, barikiwa sana na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Bye bye for now. Mungu awabariki.